Nini mke wangu? Yaani mimi siamini kama kweli wewe uliamwaga kubadili dini. Sijui nani kutoka Ekilia, Kilia eh?
Hekria.
Eklia, hilo jina la kizungu hilo, clear ni kusafisha, si ndio? Eh? Sio mbaya mpaka sasa hivi unaitwa Hamimu. Nashukuru sana. Hii yote ni kwa sababu ulikuwa una mapenzi ya dhati na mimi. Pia naweza ni mapenzi eh?
Ni mapenzi tu.
Pia naweza kusema kwamba nashukuru sana mke wangu. Naweza nikasema nakupenda. Yaani sijui hata niseme nini. Eh? Toto hilo.
Hauna cha kusema eh?
Wewe acha. Kweli eh? Yaani wewe acha.
Sanji,
Eh? Unasemaje baba?
nataka ukampokee kaka yako kule machungani, kwa sababu nimemtuma, kuna sehemu anataka aende. Tena uende sasa hivi.
Baba, baba kaka kaenda leo tu nikampokee.
Ndio hivyo hivyo.
Hivi unamuelewa mzee? Eh?
Hivi babako ataacha lini mambo yake?
Mimi hata sielewi. Yaani kaona kwamba mimi niko na wewe hapa, mimi na faidi. Eh? Yaani wewe kaka kaenda leo tu kuchunga. Mimi kila siku nachunga.
Ina maana yeye akapokewe, yeye hawezi kuja huku hapa juu.
Sema nini? Tuachane na hayo. Unajua mke wangu? Eklia eti Eklia, nisije nikakosea bure. Hamimu.
Amimu.
Hamimu. Unajua kuna kitu kimoja hivi ambacho mzee kanikumbusha. Unajua tukijiwekeza kwenye mifugo maisha yetu yatakuwa ni rahisi sana. Na pia tukijiwekeza katika kilimo vile vile maisha yatakuwa rahisi. Tofauti na kukaa tu hivi, au sio? Sio vizuri. Umeelewa? Mimi naomba tuwe busy sana na kazi. Ukienda kuchunga fresh, ukienda kulima fresh, umeona eh? Yaani tunakuwa tunagawana majukumu. Mimi nikienda kuchunga unaenda kulima. Nikienda kulima unaenda kuchunga.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie mume wangu. Hivi kwa nini msifanye kitu?
Kitu gani?
Jinsi mna mifugo. Sasa kwa hapa kijijini mifugo kama ile, kwa nini msiamue kuuza mifugo yenu alafu mkabuni biashara, sawa? Yaani biashara kubwa ambayo itawaingizia zaidi. Unaonaje?
Kwa hiyo unaona kama tukifuga hapa kijijini tunakuwa kama wanawake, bora tukafuge porini huko, sio hapa.
Mimi sijasema hivyo. Hivyo umesema wewe.
Au sio?
Baba sijakaja hapa bure.
So, nakupenda sana.
Sio kukufubazwa huko. Maana jinsi tunavyoishi maisha hapa kijijini, hatuna tofauti na Wamang'ati wanaoishi hapa.
Lakini kweli hivi marafiki zetu huko kijijini wakigundua kama tunaishi maisha haya, sijui itakuwaje.
Itabidi ukubaliane na hali hapo unaoishi kijijini.
Yaani mimi kweli kudanganywa, oh, ukienda huko unakutana na mwanaume msomi, unaishi maisha mazuri. Maisha yenyewe haya, maisha mazuri haya. Maisha mazuri haya au tunateseka tu huku sisi? Eh? Si wa kufubazwa hivi kweli jamani? Halo.
Sikia nikwambie, tusicheke sana. Asije akasikia wewe mkubwa pole, ikawa shida kwa watoto pole.
Ah, babu wewe tunasema ukweli. Kwani uongo? Eh? Mimi nishachoka ya maisha.
Sikia nikwambie, tusicheke sana. Unajua tukicheka sana, hawa waliokuwepo huko watasema tunawacheka wao. Kumbe wala tunasema na maisha yetu.
Kwa hiyo unafurahia hii hali?
Hebu achana hayo bwana. Unapika mboga gani leo jioni?
Mboga? Yaani wewe baada ya ufikiri hapa sisi tunajikomboaje? Shogangu ndio kwanza unawaza mboga. Eh? Sasa sikiliza shoga yangu. Mimi baadaye namchukua mwanangu tuenda kula chipsi. Kazi kwako.
Haya, hayo ni maisha yako.
Siwezi kukaa hapa nateseka.
Unatoka wapi saizi?
Kwani vipi?
Shemeji, unatoka wapi?
Mimi sio kuulizwa maswali. Mimi ni mtu wa kuulizwa na mume wangu. Muulize mkeo.
Hivi mke wangu, unajua kabisa huu ni muda wa ng'ombe kurudi machungoni. Unategemea nani ataingiza kwenye zizi ng'ombe?
Kwa hiyo sisi na ng'ombe wenu inahusiana na nini labda? Eh? Ng'ombe si wa familia yenu? Na sisi wapi na wapi?
Acha kuongea ujinga wewe. Unaongea kama mtu mwenye upunguani wa akili. Hivi una akili kweli wewe? Wewe hujui hizi ng'ombe zinaweza kukupa faida wewe mwenyewe? Eh? Wewe ni familia nani? Wewe sio familia yangu. Mbona kwa hivyo Amimu? Eh?
Unamwona? Kwa hiyo mimi mpumbavu. Sasa ni mpumbavu gani ambaye atachukua ng'ombe akarudisha zizini?
Sawa. Sasa hivi unataka unione kwamba mimi kama mwanamke, si ndivyo? Mimi nakaa nyumbani, wewe unaenda kuzurura, si ndio? Sasa kama wewe umeenda kuzurura, niambie umepata nini huko? Hicho ulichokipata sasa, kama ni pesa, naomba kanunue unga, uandae chakula tule.
Umemaliza?
Nini ina maana hujasikia au?
Ah, sikiliza baba. Sawa. Mimi leo sijapika. Na yani sina mpango wa kupika. La kusaidia tu. Mwambie shemeji yako kama anapika akuhesabie, lakini sio mimi.
Shemeji, hivi unamuelewa kweli mke wangu?
Mimi leo kaka yako hajaacha chochote hapa. Na kuhusu swala kula kwangu futa. Sawa?
Kwa hiyo, yani nyinyi mmejifanya kwamba nyinyi ni wajanja sana, eti kwamba mnikimbie mimi huko, mje muingilie mlango huko, si ndio? Mkajua kwamba mimi siwezi nikawaona.
Huu ni uharibifu. Haya mafenesi machanga. Yaani wanayachuma, kuyala hawayali, wana huyu Sanje ndio mwenye tabia hii.
Nimefanyaje sasa?
Sasa kama sio uharibifu nini? Hivi kwa nini msisubiri kitu kiive baadaye ndio mchume? Ah, tena after unaleta hili.
Sasa mbona sikuelewi? Wewe umetaka fenesi, nimekuletea hilo. Hilo sijaharibu mimi, nimekuletea uone jinsi wanavyofanya nani watu zako.
Ndio ndo nasemaje? Hili fenesi hili limeharibiwa. Huu ni uharibifu. Sasa manake nini?
Wewe unataka kula fenesi utakula.
Ah. Sasa asubuhi asubuhi nilime fenesi ya nini mimi? Wewe liweke hapo baadaye mkaliweke ndani. Hebu litupe hilo kwanza ovyo ovyo. Watoto mnakuwa nani ya shenzi shenzi tu bwana. Una kigongo kile kaa fenesi vile.
Unamwagilia maji baba, tungeteseka humu ndani. Sasa yamwagiliwa na Mungu babangu.
Sasa hata kama kimwagilia Mungu ndio hivyo Mungu, yani maana yani wewe ufanya mambo ajabu ajabu kuuliza Mungu anafanya hivyo sio? Habisi la mali wewe. Au una kichwa kama fenesi vile. Watoto bwana sijui namna gani watoto. Yaani watoto wana matatizo kila kukicha shida. Hasa huyu Sanje huyu sijui.
Bwana wewe utafanya mimi nife bure unataja taja.
Ah, sio wewe una matatizo mwanangu wewe.
Mimi na wazo gani sasa? Sasa wako wewe unakuwa una panic vitu ambavyo havina nani, havina maana. Kwani mimi ndo nimelichuma ile fenesi?
Hebu sikiza nikwambie.
Sasa tena nisikize nini? Mimi kuna mahali naenda mara moja.
Ah, sasa hebu nisikilize. Hivi nyinyi na wake zenu mnakaa nao vipi? Manake wanawake hawake zenu mimi siwaelewi. Wake zenu wamekuwa wanazurura zurura ovyo, wanatembea ovyo, wanacheka cheka ovyo kama makahaba. Wanawake hawana heshima, sasa hawa wanawake gani nyinyi mnao? Hawa wanawake hawa mauzauza hawa.
Nisikize mzee, mimi bado sijakuelewa.
Mnasemaje? Wake zenu hawana maana yoyote, wanazurura. Yani katika kijiji hiki wanawake wanaongoza kwa kutembea ovyo, yani kuzurura zurura mitaani, hawake majumbani mwao ni wanawake zenu nyinyi, wake zenu nyinyi.
Sasa taratibu mzee, ujue tutaharibiana hapa tena itakuja kuwa shida ujue.
Atalibiana mimi namuogopa nani bwana? Mimi simuogope mtu yoyote. Unaogopa bwana? Hivi kweli una adabu nyinyi hao? Hivi kweli nakuheshimuni hawa? Sidhani kama nakuheshimuni nyinyi hawa.
Mi bado sijakuelewa.
Nasemaje? Swala la kutawaliwa na wanawake zenu mimi sipendi kwanza. Vinginevyo kwa muono wangu mimi, kwa staili hii au kwa mipango hii, hawa wanawake nyinyi hawakufaini. Mimi bora nikuoleeni wake wengine. Na mimi niko tayari kukuoleeni wake wengine.
Ujue mzee, mimi unanichanganya, sikuelewi kabisa. Yaani mimi nilijua kwamba Utasema niwaite, sawa? Wake zetu waite waje hapa ili utuelekeze au waelekeze wao jinsi ya kuishi na ume zao. Mke wa mtu anatakiwa aishi vipi na mume wake. Umeona? Lakini sio hivyo eti tuwaache utuole wengine. Sasa mambo gani?
Ila kutawaliwa na wake zenu, hilo ndio mnaona jambo la msingi. Hili si swala la msingi nalokuambia. Kutawaliwa na wake zenu, mnawekwa ndani.
Sasa taratibu sasa watasikia.
Sasa niogope kitu gani bwana wewe? Sasa mnavyotawaliwa nyinyi ndio nitawaliwa na mimi bwana, na maana mimi nisiseme?
Basi mzee inatosha.
Nyie vipi nyinyi? Sikiliza nikwambie. Nyinyi kama wanaume lazima mkeo umiliki unavyotaka wewe, sio mwanamke akumiliki anavyotaka yeye. Sasa wewe na kaka yako watakupeni ugonjwa wale. Na naposema mimi mnaniona mimi kama ni mkorofi. Mimi si mkorofi. Mimi nakuonea huruma nyinyi, wewe na kaka yako.
Mi naona mzee, mimi sikuelewi. Mi jambo la msingi ambalo ulikuwa unatakiwa uniambie kwamba niwaite wale tuongee, tuyamalize, uwafundishe.
Oho. Uwaite wa nini bwana?
Sasa mimi niwaache, mimi naanzaje kumwacha mke wangu?
Niwafundishe nini? Bwana mimi niwafundishe nini?
Mi bado nampenda mke wangu. Umeelewa baba eh? Mi nampenda.
Wewe mje na mke kama mikaba, mimi nifundishe nini? Kwanza na Kenya adabu hawana. Sidhani kama nyinyi hawa wanakuheshimuni nyinyi. Sijui kama wanakuheshimuni hawa.
Baba. Baba. Ya dawa iko wapi?
Dawa gani?
Ya mbuzi.
Kuna sehemu niweka bwana. Ngoja kwanza naongea naye huyu hapo huyu.
Nisikize mzee. Labda mimi cha kushauri. Sawa. Ni bora niendelee na mke wangu huyu ambaye niishazoeana naye kuliko ni kumtafuta mwanamke mwingine mpya nikaja kupata matatizo zaidi.
Hela kwani unatoa wewe? Hela natoa mimi. Wewe toka lini ukatoa hela? Ah, toto bwana. Nyinyi ndio kila siku mnatawala tawaliwa na wanawake nyinyi. Wewe mwanamume una sauti hata kidogo. Yaani
Sasa mzee, mimi nakuuliza dawa iko wapi hiyo? Mimi nimekaa.
bwana, hebu nisubiri naye bwana, usinichanganye bwana wewe. Huyu ndugu yako nichanganye na wewe unichanganye.
Kwani vipi udogo, mbona amekasirika na shida gani?
Huyu mshenzi tu huyu, hana adabu yote, muuni tu.
Kwa hiyo kuna tatizo.
Unajua mimi sitaki kukaa na wauni ndani ya nyumba yangu.
Sasa baba muni nani huko ndani?
Nyinyi wote mnaonekana wauni tu. Wewe, Sanje, wote wauni.
Kuna shida gani?
Mimi naongea naye mambo ya maana hapa. Ninachomwambia mimi sio jambo baya. Mimi namwambiaje? Hawa wake zenu nyinyi mnakaa nao vipi? Ukiwemo na wewe pia. Kwa sababu nyinyi wake zenu hawatulii, hawawe katika majumba yao. Kutwa utakuta umo, wanapita umo, wanapita. Sasa na wake gani zitulia majumbani mwao na waume zao?
Ah, sasa huo ni mke wa Sanjo, mke wangu mimi.
Wote wake zenu na matatizo. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia mwambie kaka yako. Mimi niko tayari kukuoleni wake wengine. Hao kama wameshindwa achana nao. Kwani lazima mke na wao?
Hivi mzee, hizi habari za kuolea wanawake, sitakuja tunao kijiji kizima. Eh? Unamwacha huyu, unaoa huyu, unamwacha. Mimi mke wangu mimi siwezi kumwacha. Mimi na mimi sidhani kama ana matatizo. Mwenye matatizo ni mke wa Sanji na mabangi yake yale. Sasa unaponiambia kwamba eti nimwache mke wangu mzee, unielewe ni kitu hakiwezekani.
Haiwezekani mtawaliwe na wanawake na sidhani kama nyinyi mna sauti ndani na wake zenu nyinyi.
Hii nyumba ina matatizo. Mimi ndo maana nakwambia mzee, mamangu mimi shaka vizuri mundo ndani, mimi naondoka. Sikai kabisa humu ndani. Kwa sababu kila siku hakuishi maneno, kila ukicha wake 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 umefanya nini?
Bwana wewe nenda bwana kafanya shughuli zako huko. Nyinyi si ndio nyinyi nani mnatawaliwa tu leo na wanawake zenu nyinyi?
Kwanza naomba hela nikachukue dawa kabisa.
Bwana hebu niache kwanza. Nitakuja huko huko ndani.
Twende basi. Mimi nataka kutoka.
Wapi?
Mnajua
Amimu niache bana.
Nyinyi.
Amimu. Amimu.
anataka kuninyanyasa mimi huyu. Wakikaa na babake mmekaa mnanisema sema tu kila siku. Mimi sizai, mimi siwapi mtoto.
Kwani kuna nini shemeji? Mbona mnakuwa wakorofi kila siku?
Sasa muulize huyo hapa. Kwani mimi nimesema nini?
Nyinyi. Acha.
Amimu niache Amimu. Amimu nitakuumiza. Mimi nimefanya nini?
Nyinyi mnajua mimi huko huyu anachonifanyia mnakijua.
Mimi nimefanya nini sasa?
Hivi kwa nini mwana anapumzika?
Kwani hamkui?
Eh? Yaani nyumba hii kama uwanja wa vita kila siku nyinyi humu yani tunasuluhisha ngumi tu.
Sana.
Hivi kila siku nyinyi, kila siku eh? Kwa nini mnatuta mambo kijinga jinga humu ndani?
Ndio muulize huyo hapa. Umeona?
Na anasema hivi.
Kaongea baba ananiambia mimi nimefanyaje sasa?
Naombeni mnisikilize. Sanji pamoja na mke wako, kama mmeshindwa kukaa humu ndani, kila tunatuletea vurugu, si hatutaki matatizo. Ni bora muhame mkatafute maisha yenu huko, muane huko.
Nataka talaka yangu.
Sasa bora kijinga jinga.
Amimu, niache.
Je, muane waneni wenyewe.
Niache.
Amimu.
Mtu. Maneno ulikopo naongea mimi ndani umeona hana maana mpaka umekuja kukaa hapa, si ndio eh? Kwa nini mnakuwa hivyo nyinyi madume humu ndani? Hamna akili, hamna fikra. Sasa sikiza nikwambie, kama mtutaki ni bora kutupa talaka zetu tuondoke kwetu kuliko kukaa na mijanamume isiyoeleweka.
Amina. Amina. Usione mimi mjinga nimetoka ndani kuepuka makelele yako, ndio maana nimekuja kukaa hapa nje. Naomba usinifuate tafadhali. Sipendi makelele na wewe. Sitaki nigombane na wewe. Naomba uniache.
Nisikilize nikwambie. Hayo mambo mnaokaa mnatusema wewe na baba yako kuhusu sisi hatuelewi na hatupendi. Umeshanielewa? Kama mnaona sisi hamtufai hapa ndani, bora ni kwenda kutafuta wanawake wanaoendana na saizi zenu. Usinichukulie mimi kama mdogo wako Sanji, umenielewa? Usinitishe wewe mwanamme.
Amina, nitakuumiza. Amina, nitakuzaba mabao. Umenielewa Amina? Kama huna adabu, mimi nitakufundisha heshima. Na kama umechoka naomba nenda zako ndani kalale. Sitaki nigombane na wewe. Mimi sio Sanji na mke wake. Na kuvunja kimya kimya na kuzika humo ndani. Sasa wewe kama huna heshima, endelea. Nakwambia kabisa endelea. Alafu ndio utajua nini kitakacho kutokea.
Uwezo wa kunipiga huna, uwezo wa kunichinja huna. Umenielewa eh?
Nakwambia mimi nitakuumiza. Mimi sio Sanji na mke wake.
Sasa kama wewe mwanamme kweli, nipige afu fanya unavyojisikia.
Amina, nitakuumiza nakwambia. Nitakuzaba mibao Amina. Dakika mbili nyingi nyingi. Na kuwa kimya kimya na kuzika ndani huko. Usione mimi mjinga, nipo nimenyamaza tu, usione mimi mjinga. Naomba nenda zako ndani. Toka!
Usinitishe. Mwanamme gani wewe? Mwanamme utakuwa wewe?
Usione mimi nikakuchekea chekea wewe. Wewe ujinga ujinga wako tu. Unaona kuchekea chekea unajua mimi mjinga nini? Na kuvunja humu ndani mimi. Tena naomba uwe na heshima kabisa nakwambia.
Kuliko ndugu yangu.
Unajifanya hujui kilichotokea, si ndio? Eh?
Jamani, mimi simekuuliza. Wewe. Sasa nikufurahisha. Jana ulivyozimia tu. Baba mkwe alimpiga Sanji kofi moja.
Mm?
Alizunguka kama jibu lako.
Usiniambie.
Wewe?
Kwanza mimi nimeshachoka.
Umechoka? Kivipi?
Unafikiri kwa upumbavu huu nitaendelea kukaa hapa? Mimi siwezi mama. Mimi siwezi kukaa hapa kweli Amina.
Sasa unaenda wapi? Eh? Hapa ndo kwenye mji wako. Hapa ndo kwa baba mtoto wako.
Hivi Amina, kwa muonekano wake unavyomuona vile, hebu muangalie mwanao alivyofanana na baba yake na mwanangu mimi wanafanana? Eh? Wanafanana? Kwanza sikiza nikwambie Amina. Mimi kwanza nina bwana wangu. Ananipenda na yeye nampenda vile vile.
Sasa kwani uliona na bwana wako mpaka umekuja hapa? Usingekuwa huko unaishi na mwanamume wako.
Amina, wewe hujui tu.
Hiyo ndio dawa ni.
Eh.
Ndio yenyewe lakini
Sijajua. Unajua nimepewa na mzee mimi.
unajua Sanji, hakuna kinacholeta nini, hakuna kinacholeta uhuru ama faraja zaidi ya watoto. Naomba ujitahidi mke wako azingatie hiyo dawa. And swear to God, lazima mambo yawe sawa tu.
Kweli?
Serious nakwambia.
Unajua mtoto ni kitu kizuri. Alafu kiangalia mke wako ni mzuri na yeye mwenyewe pia ni mzuri, lakini cha ajabu anakula tu anajaza choo bila mtoto. Familia inakosa heshima. Inaonekana kwamba wale kila siku nyinyi mna miaka kadhaa lakini kuzaa hamzai.
Mimi sizai mimi. Mimi sizai.
Sikia nikwambie, achana nao.
Mimi sizai mimi.
Kwa kuwa mmeo yupo pamoja na wewe.
Unajua nini kaka Hassan? Ujue mimi sijaridhika kabisa na hizi dawa. Yaani nafanya tu basi. Lakini nina imani kabisa hizi dawa haziwezi kumsaidia. Hizo ambazo mnaleta nyinyi ni imani za kishirikina.
Unapozungumzia imani za kishirikina ni tofauti na dawa za kienyeji. Hii ni dawa ambayo ni miti ya Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameiumba. Na utaka kwa miilo, hebu naomba nitafutie mti ambao unaanziwa na herufi S K K. Miti yote imeanziwa na herufi M, inamaanisha kwamba ni Mwenyezi Mungu.
Unamwona mume wako? Tena mume wako ndo anashirikiana kabisa. Unamwona eh?
Kwa hiyo hizo ni dawa za Mwenyezi Mungu, na hata wazee wa zamani pia wakizitumia kutatua matatizo yao, sasa kwa wajawazito kama mambo ya matumbo tumbo ya uzazi sio na nini na nini. Sawa. Ndio maana hata baba pia alikwambia tumia hiyo dawa, ni dawa nzuri. Niangalie mimi. Mimi na mke wangu na mtoto wangu na furahi nikitana ninamtuma dukani. Lakini mpaka sasa hivi umri unazidi kwenda.
Kwa heshima ya baba nimeamua kuitumia hii dawa, lakini mimi sidhani anaweza kanywa hii dawa afu mimba asipate. Sema fresh, hamna shida.
Mungu anakwambia jisaidie nami nitakusaidia. Kama huu ni dawa haiwezi kutokea hata siku moja.
Wenyewe shida yenu zawadi ya kichefuchefu.
Sio zawadi ya kichefuchefu. Wewe umri unaenda huo.
Amina, mimi nitajua cha kufanya. Subiri.
Usifanye chochote. Kaza roho yako. Wewe.
Vipi?
Safi. Afadhali mke wangu nilivyokuona. Maana nitegemea upo ndani, kumbe umetoka. Na kwa nini unapenda kuzurura hivi?
Nilienda kule shamba mara moja.
Mimi nakusubiria hii dawa tayari. Tafadhali mke wangu, naomba unywe hii dawa, inaweza ikakusaidia.
Dawa? Yaani?
Ni dawa changu hii.
Sikiliza, sawa? Nimewasikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Sawa? Sina shida hiyo dawa yako.
Mke wangu, naomba tuepukane na kelele za humu ndani. Nimechoka kusema na mimi kwamba wewe uzai na nimpatie hii dawa. Tafadhali mke wangu, naomba unywe dawa. Chukua.
Unanipenda mimi?
Haswa kupita maelezo, na wewe ndio kila kitu.
Ni hivi, naomba unipe nauli niende kwa mama yangu. Mimi nitajitibia huko huko kwa mama yangu, na nyinyi si mnataka zawadi? Sawa? Nikirudi nitawaletea hiyo zawadi ya kichefuchefu. Lakini hii dawa mimi sinywi. Alafu kama unaona hii dawa ni nzuri, kampe dada yako na wazazi wako.
Sasa mke wangu ndo nini? Hamimu. Hamimu. Sasa mtoto wako mwenyewe anakupa faida wewe mwenyewe. Unanimwagia midaa. Au kwambia mimi na matatizo naye sasa.
Oh, wageni hao. Vipi? Mbona sikuelewi? Hata salamu.
Marahaba.
Mama, mimi sirudi tena kule.
Urudi?
Ndio.
Mbona sikuelewi urudi wapi sasa?
Mama, mimi kila siku kule wananinyanyasa, mume wangu na baba yake. Wananisimanga, mimi siwezi kurudi. Ina maana mimi sizai. Eh? Wananiambia mimi tasa.
Tasa ndo anavyokuambia hivyo.
Ndio.
Yeye kajipima mume wako kajiona yeye na watoto. Mpaka akwambia wewe tasa. Au wewe babako na wewe baba mkwe wako anadiriki yeye kusema kama hivyo. Yeye alijua watoto wako akawapata pataje? Pengine kasingiziwa. Hicho ni kitu cha kukaa mimi na mkweo huyo baba mkwe wako tujue tatizo liko wapi kati ya wewe au na mwanawe. Eh? Leo tena yeye anaongea habari kama hizo za kukunyanyasa wewe kila siku, wewe tasa, wewe tasa, wewe uzai. Yeye ulimkuta na mtoto wewe mume wako? Ulimkuta na mtoto? Wewe kule utarudi. Kurudi kule utarudi. Kwa sababu mahali tushakula. Ishaisha. Ishanywa pombe. Wewe utabaki hapa, mimi nitalipa nini?
Mama, mimi sirudi mimi bwana mama.
Lakini tatizo nishalijua, nitaongea na mume wako.
Eh?
Ah, mjomba.
Ah, anko. Niambi. Niambi.
Ah, naendelea na ufundi mjomba.
Wacha. Ah.
Karibu.
Asante.
Mjomba, nimekukaribisha. Nimemkaribisha mgeni.
Ah. Karibu, karibu. Ah. Mjomba.
Nini sasa naye? Mbona jiminyaminya jiminyaminya? Au ndo ushaanza kummezea mate mjomba wangu? Habari hizo mimi sipendi ujue. Usiniletee kabisa mapigo hayo.
Mjomba mimi some boy ujue.
Afu mjomba sikuelewi yani. Naona tangu nimekuja na mgeni mjomba unafinuka finuka, unakenuka meno yani.
Wewe ndo goma lako la kipindi kile.
Mjomba.
Wacha.
Si unajua tena.
Mtoto karudi wewe.
Mtoto kakumbuka mzigo karudi.
Wacha.
Kampiga kibuti mumewe, karudi kwa mwamba.
Lakini mjomba sikaolewa.
Haijalishi hata kama kaolewa, lakini ndo karudi kwa mwamba wake. Mimi ndo nilianza. Mimi ndo kipindi hiko.
Sawa mjomba, kuna kishipa.
Mbona unaleta kisura cha mapenzi wewe? Twende ndani. Geto liko huko.
Sasa mjomba, sasa mbona mpeka mbio mbio mwenzako hata sijasalimia vizuri bwana naye nawe mjomba. Mbona kama hivyo? Eh?
Salimie kidogo.
Salimie. Tata.
Inatosha mjomba. Kisu.
Sasa mjomba anataka kumuogesha au?
Hamna mjomba. Si tupo ndani.
Na maji hapo hapo. Mjomba ana roho mbaya. Yaani ufalali kabisa yani. Mimi na yeye kwanza tufanani, tunafanana midevu tu hiyo. Mtoto ana roho mbaya namna hiyo. Mjomba!
Mjomba.
Nipo hapa.
Mjomba.
Mjomba. Vipi?
Safi mjomba.
Ah. Mjomba vipi kama vitani?
Mjomba.
Vipi kulikoni?
Safi tu mjomba.
Ana kama hivyo.
Nimemweka ndani kwanza tulie. Naenda kumchukulia mazingira hapa.
Ah.
Sasa mjomba, mtoto kaniagiza chipsi. Na kama unavyojua hapa chipsi mpaka niende kule.
Sasa sikia mjomba. Unajua chips kule mbali. Si unajua? Sasa na mimi hapa pikipiki yangu mbovu. Ningekupa pikipiki yangu sema ipo katika transformer ipo katika transformer.
Marekebisho.
Kwa hiyo cha msingi nenda kwenye nani? Shambani kule. Shambani kachukue pana miogo ile uje uchepechepe hapa. Uikate kama nani? Kama chips. Pikia.
Mke mkachumbali nini ndimu pilipili kwa mbali.
Inaonekana mjomba ndio ilikuwa enzi zako mambo hayo.
Lakini sio mzee sana. Nenda mjomba, nenda.
Basi kazi fanya. Mjomba, mbona unanitoa kama hivyo?
Sina kwa hiyo hai mjomba.
Sasa ni waili iweje? Usiongee na mtu yote mpaka mimi nirudi. Asifungue mtu yote mlango mpaka mimi nije usikie sauti yangu. Mjomba, tutaonana wabaya.
Nyimbo hiyo. Mjomba bye eh?
Mjomba, sitaki. Kaa mbali na hicho chumba.
Ah. Mjomba sijali. Mtoto ana roho mbaya. Babako ndo anakumilisi kwa babako wewe. Mjomba. Halo. Upo? Mjomba nije kwa shata? Basi naona hapo mwenzako kufungia fungia hapa kakuwekea nini? Nijua huko si utapata shida, kibanda kinaanza kuungua bure ukapata shida. Ah, sijali. Basi sawa. Kama kuna tatizo utanistua, nipo hapa.
Toka mlivyotoka nyumbani kwenu, mimi taarifa ninazo na nimejua ni nini kilichowaleta katika mji wangu. Jambo la kwanza lilowaleta, huyu mwanao anahitaji mtoto,
Ni kweli.
na jambo lingine anahitaji awe amemdhibiti mumewe.
Ni kweli kabisa.
Lakini labda nimuulize swali mwanao,
Muulize tu mganga.
kwa nini ulimwaga dawa ya mumeo?
Umejuaje? Lakini ile ilikuwa ni hasira tu, sio kusudio langu.
Lakini kumbuka mumeo hana matatizo na wewe, isipokuwa alikuwa anafanya yale kwa ajili ya kukusaidia wewe na kuisaidia familia yake.
Tafadhali naomba nisaidie mganga.
Tusaidie mganga.
Tawasaidia.
Mwanangu aniletee mjukuu na tena ndoa yake idumu.
Kinachomsumbua mtoto wako ni chango, alafu kingine ni mizimu,
Mizimu?
Mizimu ya upande wa baba, wa mama.
mizimu ya kwenu. Lakini akishapatiwa dawa za chango, mirija yake itafunguka, atapata mtoto. Ila pia natakiwa mfanye na tambiko kidogo.
Sawa.
Tawapeni dawa. Dawa hii ni kwa ajili ya kufungua mirija yake ya uzazi. Ikifunguka mirija yake ya uzazi, basi atapata mtoto. Lakini hakikisha mnafuata masharti yote nitakayokupa. Ukija ukibadili masharti, itatokea balaa zito sana
Wenyewe. Mama. Mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Na bakuli na safari.
Shapoa.
Karibu.
Asante.
Ngoja nikakulete mke.
Haya.
Za nyumbani baba.
Salama tu mama. Sijui nyie hapa.
Sie hapa wazima. Karibu sana.
Asante, sijui mwenzangu kafika huku.
Yupo.
Kafika eh? Sawa sawa mama.
Basi ngoja nikakutengenezee chakula afu mambo mengine tutaongea kujua hali za wazee nyumbani.
Haya. Haya mama.
Amka mwanangu. Baba. Baba, amka mwanangu.
Eh?
Ule chakula. Ah, mimi nimeshakula.
Ugali mwingi huo.
Sawa, nimeshashiba mimi.
Haya.
Ukishamaliza kula baba, utapumzika tu hapo hapo. Alafu vyombo utaniwekea kule juu ya chanja kule.
Ah, ni wapi huko?
Uani kwenye kichanja kule.
Sawa.
Sasa hizi mamake mdogo Sauda vipi?
Salama. Safi za huko tokako.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Mmenionea Amimu jamani.
Amimu hata tujamuona.
Hatujamuona mimi. Kwani upo hapa?
Ndiyo karudi, mbona yupo muda tu.
Amerudi lini?
Muda.
Kwa hiyo upo kijiji hichi?
Yupo.
Makubwa. Kwa hiyo ndo unaenda kumtafuta hivyo? Haya, kamtafuta.
Haya.
Unajua hizo pigo unazoletea mimi sizielewi kabisa.
Sasa mimi nimefanyaje jamani?
Wewe unajua kiasi gani mimi naumia unapokuwa mbali na mimi, wewe unajua mimi kiasi gani naumia? Eh? Yaani wewe tangu umeolewa umechukuliwa na ubasha wako unaishi naye huko, eh? Yaani hata kunikumbuka mimi unikumbuki, yani umenogewa kabisa na maisha ya basha wako unaishi naye. Na wakati bila mimi hata ubasha wako asingekutaka wewe.
Sio hivyo. Lakini mimi nimekuja leo kwa ajili yako.
Haijalishi ya mimi. Mimi nateseka, mimi naumia, mimi nina moyo. Eh? Wewe unajua kiasi gani mimi ninavyokupenda?
Najua.
Alafu isitoshe mimi ndio wa kwanza kabla ya ubasha wako. Isipokuwa mimi ubasha wako yeye asingeweza kukuoa. Eh? Au kwa sababu unanichukulia mimi kitetee sana.
Na mpenzi wangu basi. Hata mimi hivyo mimi nimekuja huku. Ili mradi leo, yani leo nakuahidi mimi siondoki. Sawa? Mimi nakuahidi geuka basi huku. Kweli. Wewe mwenyewe si unajua mazingira ambayo mimi nayoishi. Ningekuwa sijatolewa mahali kweli. Lakini ndo nishaolewa. Unafikiri mimi napenda ile hali?
Hivi Amimu, unajua mimi ni kiasi gani nakupenda? Unajua kiasi gani nimekupa thamani ya moyo wangu afu umeutia kamba unauburuza unauburuza. Kiasi gani kwamba umeshindwa kuuthamini moyo wangu. Sinaone hivi mimi nateseka na mapenzi yako.
Hata mimi nakupenda pia. Siwezi kukuacha.
Moyo wangu unaniuma kweli yani. Sio siri yani mimi moyo wangu unaumia sana yani.
Basi mpenzi wangu, naomba nisamehe kama nimekukosea.
Mimi nishasamehe. Mimi si ndo kawaida yangu kusamehe. Unanifanyia mambo kibao, unaniomba msamaha, mimi nasamehe. Mimi ndo kawaida yangu tu kukusamehe wewe tu. Kila siku tu mimi nakusamehe wewe tu. Nitafanya nini?
Lai basi.
Kwa ndio kuniambia tutakuwa pamoja.
Yaani leo nimepanga leo nisiondoke kabisa.
Kweli.
Ili wewe mwenyewe utafurahi.
Ah. Naona nifahamu mimi mpaka hasira zangu zinakimbia sasa yani.
Haya. Nakupenda lakini Amina.
Hata mimi nakupenda pia.
Usiondoke tena bwana.
Unajua katika siku ya leo kitu ambacho mimi nimefikiria kwamba vijana ambao sisi tunaishi kijijini na vijana ambao wanaishi tauni, sisi wa kijijini huwa tuna fursa. Namaanisha nini hapa? Vijana sisi wa kijijini tuna mashamba yetu, yaani tuna hazina zetu, tuna mali zetu ambazo tumeachiwa. Kwa hiyo tunao uhuru wa kufanya chochote kile. Yaani leo unaweza ukaenda shamba, kesho umechoka usiende. Hakuna mtu yote anayekuuliza kwamba kwa nini leo hujaenda shamba? Kwa sababu shamba la nani? La kwangu mimi. Lakini wale wa mjini, wale wameajiriwa. Akikosa kazini siku hii moja tu, kazi hana. Hauna ongopa.
Kweli. Na hiyo inaweza kuwa kweli nisiwe kweli. Maana sawa na mtu kujibia hela mfuko wa mbele kuweka mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba vijana wengi wa mjini huwa wanalima lami?
Ah, wapi? Ukiona hivyo wenzenu mpaka kufikia katika wakati huo tayari wameshajiwekeza, wana mashamba yao. Na ukiona mtu wa design hiyo, basi jua wazi atakuwa ameuza mali za urithi, mirathi, na mwisho wa siku hata hiyo pesa aliyokuwa nayo ameenda kufanyia starehe. Na ndio pale unapokuja kushangaa mwenyeji anapanga kwa mgeni.
Afu wewe Shalo, yani kama ungesoma huyu angekuwa nesi.
Sasa hayo matusi
Mimi sijamaanisha matusi, hilo ndo tatizo la wabongo. Yaani hilo ndo tatizo la bongo. Kuna nesi wa aina hizi mbili. Yaani nesi wa kike na nesi wa kiume.
fahamishe
Hauja kuliona kama kuna nesi wa kiume na wa kike. Unajua wewe mwanaume ni dokta tu.
hilo jambo ndo kwanza nalisikia. Kwanza tuachane na hayo. Unajua hamwezi amini mpaka dakika hii najiuliza maswali alafu nakosa majibu. Hivi mapenzi ni kitu gani haswa? Maana yule demu wangu nadhani mnamfahamu.
Yule wa bondeni yule.
Mpaka akaja akaolewa. Mtoto huwezi amini karudi mwenyewe magolini.
We.
Na kitu ambacho nimemfanya ninavyokuambia kaniganda ng'ang'ani.
Wow.
Yaani mpaka kichefuchefu mwanangu. Alafu isitoshe sasa ninavyokuambia sasa hivi yuko magetoni katulia, mtoto kajiachia yani.
Bwana.
Kwa hiyo unataka kuniambia umefanya chochote?
Sasa wewe unauliza maswali gani ya kipuuzi hayo? Yaani mpira uko katika 18 zangu. Alafu mimi nishindwe kushinda goli.
Yaani sawa sawa kwamba umewekewa pasi yani wewe na goli afu unashindwa kushinda.
Umeona sasa, alafu naenda kushinda nyuma ya goli. Si anataka niinuke na mashabiki huyu.
Ila Shalo, wewe unachotakiwa sasa hivi ni kuangalia tu, yani kuwa makini. Siku hizi baba kuna matego. Wewe unasikia watu wa town hao wamegandiana? Ile baba sio story, yani ile kitu ni lili.
Bana wewe.
Wamekuelekeze.
Kwa hiyo niombe kitu. Hakuna mitego wala nei. Kama ingelikuwepo mitego mimi mpaka sasa hivi ningekuwa nishategeka. Lakini mbona nimemaliza mchezo hapo mzee mzima kama hivi nimekuja hapa maskani nini na nadundika fresh, alafu mtoto kajiachia magetoni na mtoto ndo kazidi kuniganda mpaka kichefuchefu babu.
Hiyo nikwambie, acha maisha ya kukalili. Siku hizi watu hawategi mitego ya kufyatuka, huwa wanatega sumu ya panya.
Na mimi sifikiri kwamba hata wale maiti waliofariki zamani tukisema sasa hivi wafufuke, sifikiri kwamba kama watakumbuka makazi yao. Na vijana wa sasa hivi sisi waga tutegi matego yale ya kunasa, yani gusa unase. Sisi sasa hivi vijana waga tunatega matego yakafie kwenu. Sijui tumeelewana hapo? Wewe unafikiri kwa mfano mimi yule mke wangu alivyokuwa mzuri, vile alivyokuwa mzuri, leo hii ni mtegetego. Kwa mfano sasa ndo nimefariki, siendi kumpa shida. Unafikiri yule ataolewa na mwanaume yote? Sasa hapo hasara itakuwa kwa nani au nani atachekwa kama sio mimi?
Bwana mimi bwana ndo nawaambieni, mimi yule mwanamke simuachi kwa sababu mtoto kafa mwenyewe kwangu. Mtoto kadata mwenyewe, mimi nilimpata, sikaja mwenyewe. Kwa hiyo yule demu mimi kumwacha kwangu ni mwiko. Mimi nitaendelea kupiga, nitapiga, nitapiga.
Kwanza huyo mume wake mwenyewe nasikia bonge moja la boya tu, hana chochote. Mpaka demu kama kurudi kwangu sasa, huyo mume ana kazi gani? Anafanya kitu gani? Wewe, usifanye mchezo wewe.
Ah.
Paka chongo miuno yake balaa.
Yaani naona maneno ya kuambiwa.
Umesikia? Alafu huyu jamaa mimi nilifikiria ana akili timamu. Kumbe hopeless wewe. Eh? Yaani kabisa anasema kwamba anakuja maskani anaenda geto. Anakuja maskani anaenda geto. Alexi,
Usiko na msapoti juzi.
mimi sio kwamba nilikuwa namsupport, yani mimi nilikuwa namsupport ili tufe wengi. Yaani twende wengi. Wapi sasa? Korosho hizo. Tumepita pale akati tunakuja huku ukaamua kuchuma mabibo. Kama miti ya kwako.
Na huyo ipo siku atamshusha kibusha.
Na huyu jamaa Alexi bwana. Yaani si alivyo mnyonge mnyonge, yani kalegea.
Korosho za watu hizo.
Eh?
Korosho za watu hizo. Unaona upole wa nani? Korosho hizo zinamaliza.
Hapa kazi tu. Kunguru kasema kila mtu kwao. Maneno maneno ameanza wao. Hapa kazi tu.
Mama. Mama.
Nani ananiita? Ah, kumbe baba. Wao baba. Vipi za saizi?
Salama.
Mimi nimezunguka, nimemtafuta mkeo, sijamuona mimi mke wako. Nimepitia zangu huko, nimepita kampani, nimeelewa. Sawa babangu. Sasa babangu, inakuwaje sijui. Baba, unajua nimezunguka mimi, nimezunguka mwanangu mpaka sasa hivi nimeshuka. Kumbe bado hajarudi. Ah, huyo hapo, huyo hapo anarudi mke wako. Ulikuwa wapi? Mmeo kafika mchana, jua linawaka.
Wewe vipi?
Wewe unatoka wapi saizi?
Unaniuliza kama nani? Nenda kapumzike.
Sasa baba huyu anakijua chumba, kitanda, atasandika mulale. Mimi kesho suma kula mchana au
Ndio nimekula.
mimi nataka nikalale chakula cha mchana baba, ndio talalia hicho hapa. Maisha yangu najua mwenyewe, mimi naenda sisi zangu.
Hivi umefuata nini hapa?
Nimepata wewe mke wangu.
Nini?
Hivi ulikuwa wapi muda wote? Mimi nimekuja toka mchana hapa.
Kwa hiyo wewe ulitakaje?
Nitegemea nitakuta turudi nyumbani mke wangu.
Ulishindwa kunipigia simu?
Simu yangu imezima chaji. Na ndio maana nimeshindwa hata kutafuta mke wangu.
Sikiza nikwambie Sanji, sawa? Mimi na wewe mkataba ulishavunjika. Sawa? Wewe unamsikiliza babako? Eh? Sasa nenda kamwambie babako akutafutie mwanamke ambaye ataweza kuvumilia mateso yote mnaofanya.
Tafadhali mke wangu, naomba turudi nyumbani.
Urudi nyumbani na nani? Kwa hiyo umekuja hapa unamsumbua sumbua mamangu na unalaa, si ndio?
Sijazungumza mimi, ni baba. Naomba unisikize mimi. Mimi ndo nilokuoa, lakini sio baba.
Naomba tuheshimiane.
Sasa Hamimu. Sasa na mama, mimi nafikiri kwamba kila kitu kimeenda sawa.
Mm.
Tushamaliza mimi na mke wangu.
Bila shaka.
Nafikiri nikifika kule kwa baba nitamweleza kila kitu.
Haya, haina shida mwanangu.
Ila pia naomba tusamee mamangu.
Haina shida hiyo. Ekilina.
Abe.
Fanya uende na mume wako.
Sasa mbona hujavaa nguo sasa? Ina maana tunaondoka hivi?
Shika.
Wende.
Siendi.
Sasa mke wangu uende vipi? Tumeongea nini jana mke wangu?
Nimesema siendi.
Mke wangu tafadhali naomba turudi nyumbani.
Hivi mnawezaje kukaa na mtu ambaye hana faida kwenu? Mimi sisizai. Siwapatii nyinyi watoto. Sasa siendi na sitokuja. Acha nikae huku huku. Nikipata mtu ambaye anaweza kunipa mimi mimba, nitakuletea watoto. Wewe unamsikiliza babako?
Hivi mwanangu wewe, huwa unavuta bangi?
Nini?
Ni picha gani unaniletea hiyo mimi? Hujui unanitukanisha kwa mume wako?
Mama, acha tu mimi niende.
Haya, asante baba. Pole. Ikilila. Hebu njoo hapa. Kwa nini unakataa kwenda? Eh? Mimi mahali nimeshakula. Na nishanywea pombe mimi. Nitawalipa nini? Eh? Hapa maisha haya utaishi vipi?
Mama, mimi sawa, nimesema mimi
Mimi mwenyewe unaniona maisha yangu hapa. Eh? Tena wewe wameshakubadilisha. Sijui unaitwa nani, sijui unaitwa nani, Hairuni, sijui Hamimu. Eh? Kwa nini ulikubali kuolewa na ubadilishwe dini? Kama unataka kukaa hapa, hali yenyewe si unaijua hapa. Eh? Hapo unataka ufanye nini? Utarudi kwa mume wako.
mama, mimi nitabaki hapa hapa. Utakachokula na mimi nitakula iko iko.
Nimesema hivi, wewe utaenda kwa mume wako. Wewe unaenda kwa mume wako.
Nimesema siendi.
Watoto wengine hawa. Kwa nini mtoto huyu haelewi jamani?
Na nilikaa muda mrefu sana bila kushika ujauzito. Mpaka wameamua kunitafutia madawa ya kienyeji.
Basi sikia nikwambie ndugu yangu. Wewe usiondoke. Kwa sababu ukiondoka mimi nitapooza hapa. Nitakupigania, nitakupambania, wote tukae hapa hapa. Sawa ndugu yangu?
Wewe unanidanganya tu, mimi hata sielewi. Mimi nitaendelea kupigwa hivi hadi lini? Mimi kweli wa kuumizwa hivi jamani? Ah.
Habari za asubuhi shemeji.
Salamu.
Sasa mbona umeninunia
Kwani unajifanya hujui kilichotokea? Eh? Wewe unafurahia mimi kupigwa wewe? Furahi.
hivi? Sasa shemeji, mimi ningekuwa na furaha ningekuja kuwagombelezea. Kama kugombana umegombana na mume wako unakuja kuninunia mimi. Sasa mimi kosa langu ni nini?
Unamuona eh? Sasa nasemaje? Hakuna cha shemeji wala cha shemeji.
Ukijisikia hamu ya chakula, si umejisikia hamu ya maziwa, sitaki. Marufuku.
Sema kama unatafuta sababu ya kuninyima. Lakini wala sio sababu ya huo ugomvi. Kila siku mnagombana muundani, anakuja kuamulia nani kama sio mimi? Fanya mpango basi leo hata chupa mbili.
Unaona mambo yake? Unaona mmeo mambo yake, unaona eh?
Kwa shemeji yako, hebu zoeeni kwanza mazingira haya mnayoishi.
Sasa mimi nadai talaka yangu, nataka talaka yangu.
Ah, usifanye hivyo basi. Ah? Tukafanye mpango wa chai, shakwisha.
Shikamoo.
Mara
Naona kwa mbali tu hiyo michumvi. Sio mboga zinatiwa chumvi hizi.
safi sasa hivi.
Nimekuletea kuni hizo hapo, ni mikuni ya moshi kibao. Kwanza hii haijakauka hii. Hii mikavu hii, sio mikavu hii. Unajua kwa sababu gani nimerudi mapema? Unajua sijisikii vizuri na ndio maana nimeamua kurudi mapema nyumbani. Kwa hiyo nimeamua nije huku nipumzike. Alafu pia baba kaniambia kwamba nikuchinjie yule kuku mkubwa jogoo. Alafu yeye atakapotoka machungoni anataka kuja kula, akute chakula tayari kimekamilika.
Toka lini babako akaruhusu kuchinja mifugo ndani?
Ndio leo sasa. Sikamua mwenyewe bana. Yeye ndo mifugo yake.
Mwanangu, mimi nimeshakujua wewe una uchu wa nyama.
Sasa uchu wa nyama wakati kasema mwenyewe. Wewe tutekeleze kama alivyosema. Au wewe hutaki kula nyama?
Tangu lini babako akaruhusu kuchinja kuku mkubwa?
Ndio karuhusu leo. Nisikize mama. Ujue kuku wa mwenda wazimu inatakiwa achinjwe hapo hapo kabla yeye hajagaili.
Sanji mwanangu, kwa nini tusile bamia tu leo?
Ah, bamia sio kweli.
Sanji, lakini mimi sihusiki.
Usiki vipi sasa?
Wewe babako unamjua. Babako ni mkali. Babako ni mwendawazimu mwanangu.
Karuhusu mwenyewe mama, mimi nifanyeje?
Sanji mwanangu, nielewe lakini ninachosema mimi.
Ushazoea kula mibamia yako hiyo.
Ni bora ni afadhali leo tule bamia. Lakini sio unachukua kitu bila ruksa ya babako mwanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mama. Hakuko wapi?
Kwa hapo huko wani.
Acha nikuchinjie afu wewe tuone utakula au utaula.
We mchinje na mtengeneza na nakula. Lakini sihusiki.
Lakini nini? Hausiki wakati utakuwa umekula huko.
Alafu utajuana na babako we mwenyewe. Mwanangu.
Maziza! Maziza!
Sanje. Sanje.
Shikamoo baba.
Ah, mama vipi? Hamjambo wenyewe?
Jambo.
Huyu muni wangu Sanji yupo?
Atakuwa amelala.
Mwamshe, mwambie namhitaji kule aje.
Sawa.
Afu jua mimi naisikize. Mimi nikiwa nimelala huwa sipendi masiara yako. Mimi nataka nitulie. Sio unaniamsha nini?
Yaani wewe akili kweli una. Alokuamsha si babako? Babako ndio alokuamsha na anakuita huko nyuma. Hivi mmeona faida ya kukaa majumbani kwenu? Ungekuwa umepanga huko.
Ungelala mpaka usingizi ungekuisha. Inatakiwa mjifunze na muame.
Mbona una maneno mengi sana? Unaonesha unajua kila kitu ambacho kinaendelea, si ndio? Unaweza ukaniambia mke wangu yuko wapi?
Mimi na mke wapi na wapi? Ina maana mawazo yako yeye ndio unishirikishe na mimi? Wewe vipi?
Sasa nisikize. Sasa nikirudi kwa babangu
Mimi mke wako na mama yake mpaka nijue kweli wako. Wewe vipi?
Hapa tusubiri kupanda. Maana kimvua shu.
Shikamoo.
Baba.
Shikamoo.
Marahaba na sasa hivi.
Sasa nishajua maana ya kuchinjwa jogoo mkubwa.
Unamaanisha nini?
Hivi mama, nilivyotoka asubuhi hujamuona mke wangu kweli?
Maanake mimi leo nimetoka toka asubuhi sana. Nimeelekea shamba na nilivyorudi sijamkuta mtu.
Kwani kumetokea nini?
Mke wangu hayupo.
Umemwangalia ndani?
Baba, yani nimeangalia ndani kote, hata kijiko sijakiona wala vyombo vya aina yoyote.
Una uhakika kweli?
Ndio nimetoka kulala mimi sasa hivi ndani kule, nimechoka hoi hoi. Nilivyomfukuza tu yule kuku kumchinjia mama, mimi nikaenda zangu ndani kulala. Sijamkuta.
Sasa kinachojiri tunafanyaje?
Tumwite Amina tumuulize.
Mimi Amina mimi nishamuuliza. Sawa, kaniambia hajui lolote.
Hapana. Kama mama yako anavyosema, haitwi Amina kwa sababu hawa watoto wa kike wewe huwezi kujua. Wanafichana siri hawa. Wana mambo mengi.
Amina! Wa Amina!
Abe!
Njoo.
Nakuja.
Unajua watoto wa kike siku zote wana mambo yao.
Ni kweli. Shikamoo mama.
Mahaba. Umemuona Hamimu asubuhi?
Leo? Hapana, sijamuona mama.
Hujamuona?
Ni hivi, hapa tunajadiliana kuhusu Hamimu. Sanji kaniletea malalamiko, anasema kwamba Hamimu ameingia ndani kule, yani chumbani kwao, hajamkuta Hamimu wala hajakuta vyombo. Sasa ikawa hapa tuko na sintofahamu, inakuwaje? Kwa hiyo wakati tunakuzungumzia hapa, kwa tukaona tupite wewe, labda utakuwa na habari zozote unazozijua, labda kuna siri zozote unazozijua, maanake kwa vile wewe na Hamimu mlikuwa watu wa karibu sana.
Hapana. Leo sijamuona kabisa na sijajua sababu gani imemfanya mpaka hayupo ndani.
Na mimi nimemwacha asubuhi hapa ndo nikaenda kuchunga ng'ombe. Nimemwacha ndani kwake.
Sasa ndo hayupo. Sasa tufanyeje?
Sasa anasema hajamuona leo, hajamuona leo. Mimi nishajua cha kufanya.
Sanji, hebu njoo mwana. Unajua leo yule kuku umeshamwandaa?
Nimeshamwandaa vizuri tu na.
Hapa mke wangu hapo kumedebili. Ajabu mke wangu wewe, sikuachi.
Na utaniachaje?
Ah, wacha waseme wewe kawaongea.
Wewe hichi ndo ulichonitia, yani unanitambia, si ndio? Acha kunitambia, usinitambie.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia.
Hebu niambie.
Mimi niko na mama yako sikutambii. Sawa, nitakubadilikia sasa hivi.
Sio hivyo mume wangu bwana, mwana.
Bwege nini wewe?
Huyu ni mtoto tu.
Ina maana mimi kosa kumwambia mama yako akuandalie chakula wewe?
Yote ya nini hayo?
Basi hebu andalie chakula uende ukale.
Sawa.
Mama, mimi sijisikii kula. Huyo kuku wenu kuleni wenyewe.
Asante.
Sitaki mama.
Unaona watoto walikuwa na adabu.
Na wewe vipi?
Unaona eh? Watoto hawana adabu. Sasa huyu Sanji chenzi huyo tabia huyo.
Na wewe mkali sana mume wangu bwana.
Aya mama, mimi naenda kuandaa chombo.
Sio mkali.
Haya.
Ah, nenda. Sio mkali mke wangu. Sanji aweza kaongea maneno ya kishujaa mbele yangu mimi.
Yule mtoto na inamuuma.
Kabisa la amali yule.
Baba lele.
Mimi mke wangu nampenda shemeji.
Kumpigia simu.
Tena unaumia sana. Hivi ushawahi kupiga simu?
Nampigia simu ya hapatikani, nampigia mama pia hapatikani. Unadhani mimi nitafanyaje? Mimi nitaishi vipi hivi?
Mlete simu tumpigie.
Simu pia.
Inaita?
Eh?
Inaita.
Alo?
Vipi?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za huko.
Salama tu. Mama, mke wangu kafika huko.
Amefika. Amefika na gari la kwanza.
Ah. Mama, naomba niongee naye.
Huyu harudi ng'o. Amechoka na hivyo vituko vya huko kwenu. Na sijui lini mje kuchukua hizo mahali zenu.
Huyo ni mama.
Mama. Halo. Mshikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Hivi wewe shoga yangu, kwani umeondoka nyumbani bila kuaga?
Nini? Mimi nimechoka na vitu vya hapo. Nimechoka kabisa.
Mimi siwezi kurudi tena.
Ni mke wangu. Naomba. Halo? Sikize mke wangu. Wewe hujui jinsi gani mimi ninavyokupenda. Naomba rudi nyumbani basi. Mimi nakuhitaji mke wangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Na nimekumbuka mapenzi yako. Mke wangu, nakupenda.
We baba we. Mimi sio mke wako mimi. Na huyu arudi ng'o.
Huyu ni mama huyu.
Mama, emlete. Na wewe acha kujishaua. Huyu ndo sukari ya warembo.
Mimi nakwambia huyu ni mama, sio mke wangu.
Wewe utakuwa unagoa chizi. Mama huyu.
Halo? Halo? Huyu nani ananiambia mimi sukari ya warembo? Nani ananiambia sukari ya warembo mimi? Mimi sukari ya warembo?
Amina huyo.
Huyu si mkeo?
Mimi nakwambia huyu ni mama, sio mke wangu. Ah.
Sikia shemeji yangu nikwambie. Hali hiyo unataka kwenda nayo utakuja kuumia. Hebu kaa chini tujue tatizo tunalifanya vipi. Eh? Na ikiwezekana tujue mtoto kule hali yake inaendeleaje. Utalia mpaka lini?
Vipi shemu?
Safi mzima.
Sasa nyinyi mbona mitakataka kibao humu? Ina maana hii mavi hamuioni au sio?
Simba tutafanya usafi.
Hebu lete fagio.
Usafi tunafanya sema mizigo sasa hivi imezidi wingi.
Imezidi nini? Angekuwepo mke wangu haya yote asingetokea. Ungekuwa kusafi. Nipeleke leni tu mpaka mke wangu kanipigia.
Sasa sisi au wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe mimi. Si ndio shoga yake mshauri mkuu, mshauri na saa.
Sikia. Hebu sikia nikwambie shemu kwanza.
Kitu gani?
Sikia nikwambie shemu. Dawa ya Hamimu ni kumwolea mke mwingine.
Sio kweli. Yaani shemeji yangu hizo hela za kuolea kama ninazo ni bora nikaongeze mifugo mundani, sawa? Au ninunue mbuzi nichinje majirani wale. Ikishindikana hivyo, bora zile hela nikapelekea watoto yatima au wajane. Kulikoni, sawa, mimi kwenda kumuoa mwanamke mwingine. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu akili za wanawake hazifanani. Naweza nikampata na matatizo zaidi ya mimi. Sijafa mimi, mimi sioi.
Wewe tena ushakuwa zuzu. Ina maana unashindwa kutafuta mwanamke mwingine Akawa na mtoto wako na wewe mwenyewe upo naye karibu. Unamwona mtoto anavyokuwa. Sasa mtoto upo huko mbali kweli?
Haya mambo mimi sitaki kuyasikia. Nisikize. Hivi mbona simuoni kaka Hasani?
Asante. Yaani unaacha kusikiza mada zenye uendelevu mzuri. Asante. Asante, unajua analima huko kijiji cha pili.
Mimi hajaniambia, angeniambia ningekuuliza yuko wapi.
Analima huko kijiji cha pili. Atarudi lakini bado kwa sasa.
Ataenda.
Na anavuna kabisa huko huko. Unajua msimu ushakaribia kuvuna. Anavuna, alete tule, utakula.
Wewe ndio yuko anavuna. Hebu shika fagio bwana. Hakikisheni mnasafisha mvote mpaka banda la kuku.
Na wewe ungoe bwana, kula utende.
Mnyoe nini? Nakaa tu na mama mdogo, mmekutana wavivu wote.
Utachoka bure.
Chama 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 cha mabibi. Chama cha mabibi. Ya.
Ah, shikamoo mzee.
Marhaba, vipi?
Safi, naona umeweka mazingira safi.
Tena fadhali ulivyokuja.
Ndio.
Nilikuwa nakufikiria sana ndani ya moyo wangu.
Ah, yani kwamba ulikuwa moyoni mwangu, nitakuwa sifi haraka.
Pamoja kwamba ufi haraka, lakini kikubwa kuhusu mke.
Ah, sikize mzee. Mimi kwa sasa sihitaji mke kabisa.
Sikiliza sana mwanangu. Sio huyo mke unayemfikiria wewe. Au yani huyo mke ni mwingine kabisa. Ni mtoto mdogo kabisa. Na wewe lazima uoe. Sasa unaponiambia hivyo unamaanisha nini?
Mimi sihitaji mke bana. Kweli kabisa.
Unamaanisha nini?
Sasa huyo mke si kwa ajili yangu. Sasa mimi simhitaji mke baba, mimi sitaki mke.
Ile unataka nini?
Ah, mimi nataka nikae hivi hivi. Yananitosha yalonitokea.
Yaani ukae vipi?
Hivi hivi baba.
Sasa mimi nakwambiaje? Wewe usinitanie, umesikia? Na kama hutaki mke hapa kwangu sikutaki.